Wahisani wetu wametupa rola ya kutoa maji kutoka kule na kuleta mpaka hapa ambapo leo unakuja pamoja na Mheshimiwa mbunge kuwapa watu maji. Na haya maji watu watakuwa wanayapata bure kwa sababu tunatumia mfumo wa sola ambayo tumepewa na International Evangelism Church. Mheshimiwa mbunge alijitahidi sana kwa miaka mingi kuwasiliana na askofu mkuu wa International Evangelism Church na mimi na mwenyekiti, lakini sasa Mheshimiwa mbunge ndio tumefika. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, naomba nikuhakikishie tangu siku ile ulipokuja ukakagua shughuli zetu, tukakwambia tunaomba uende uje. Kazi tuliyofanya ni hii ya leo ya kwanza kabisa hapa, kwamba leo nataka nikukabidhi kituo cha maji ambayo utawapatia wananchi wa eneo hili, wa kijiji hiki, wa jimbo hili, wajipatie huduma ya maji bure bila malipo yoyote. Karibu Mheshimiwa DC, karibu Mheshimiwa mbunge.
Na Mheshimiwa diwani wenu yuko hapa na yeye amekuwa akipigia kelele, mwenyekiti wetu wa kijiji, lakini hata serikali mmekuwa mkimsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe, si ndio? Akisisitiza kwamba kila sehemu lazima maji yafanyeje, yapatikane. Kwa hiyo wawakilishi wenu hawa wanawawakilisha vizuri sana, wamekuwa wakipiga kelele na kushuhudia hiyo. Ndio maana utaona hata leo pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na kanisa letu hili la International Evangelical Church na taasisi hizo nyingine, umeona nao kazi kubwa ambayo wamefanyaje, wanaifanya hivi. Haya yote ni kwa sababu pia yamekuwa yakisemewa. Kwa hiyo na sisi kunachosema yakija yatawasaidia, na sisi ndio tunataka hivi. Sisi siku moja tutakutembelea mamangu.
Inshallah.
Tukija pale nyumbani si ndo maji haya na sisi unatupa, au sio?
Nakupa maji ashe tukul, ashe.
Haya. Nashukuru sana. Haya mama.
Ekiomonu ake tenkanyit peitokini ashetaa
Sasa si unaona bwana maji hayo hapo tayari.
Nadhani wameshafunga kuunganisha.
Ore taa sinanu entoki naitoki ajo peelimuni amu mikiyiolo Kiswahili. Ekijo ajito nai sinanu piitokini ayietu peno amu atua nkurman ene. Tenelotu enkurman penyo nikintoki aata enikiim. Peeyieruni nai aitoki sii ake aponiki iyiok peno aitoki aidip.
Tejo Kiswahili doi, tejo
Ayiataa apik balance enkiti wueji.
Mheshimiwa DC
Watamtafsiria akipiga hivyo ndo vizuri.
anasema hivi kwamba anaomba jitihada zifanyike ili maji haya yaendelee kusogea kufika kwenye jamii, kwa maana ya rola peke yake ndio anayohitaji, lakini presha ya maji Mheshimiwa DC, na ujue vina vituo vitatu, na kituo kingine pale na kingine pale.
Ndio. Sogea, sawa. Sawa. Sawa sawa. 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 Ni kubwa. Ndio. Ndio.
Enyamali sapuk naleng tenkaraki enkare. Amu kiata naari nkariak naimu kunden kake mekure eshaita. Ore naa peelotu ele sinka le Nkai aitau ena are, nelotu naa taata aisho yiok nyoo. Aikipoito oshi areu isirkon ende, naa enikiponu kuna kijijini pookin olomusho. Ore naa taata amu ishoo yiok eneneng'i, kijo ake metamayiana Enkai ena siai, nemayian ele tung'ani oitaa Enkai oltaraja, nikijoki orbungei lang ashe tenebo olarikok lenyenak. Atishipe taata ninye nanu naleng. Ore duo paewuo enkare, aewuo tenkaraki ena toki natejoki entayutu, nalotu naa taata tenkaraki ena siai. Amu kinyor ena are amu sidai, nemeeta enchumbi, niropiju. Ore ele kijanai, ore ele mwenyekiti, enkerai ai.
Asante. Anashukuru wadau, anashukuru kwa kupatiwa huduma hii. Walikuwa wanatembea muda mrefu kufata maji, maji ilikuwa ni mbali, mfereji ambaye ilikuwa inahudumiwa na mto Pangani, lakini sasa hivi kwa hali ya tabia nchi ilivyobadilika maji haipo tena. Kwa hiyo wanashukuru sana na wanamwombea Mungu ambariki askofu ambaye amekuwa daraja hadi huduma hii tukapata, lakini pia napongeza viongozi wa serikali pamoja na mbunge kwa kuwa pia wameshawishi hata hii maji kupatikana hapa.